Akizungumza katika ziara ya kulitembelea jengo hilo, Dr. Shein amesema baadhi ya sehemu za jengo hilo ziko katika hali mbaya kutokana na kushambuliwa na mchwa na si vyema tatizo hilo kuachwa hivyo hivyo. Amesema majengo ya vyombo vya habari yanahitaji kuwa na hadhi kutokana na umuhimu wake na serikali itaendelea kujitahidi kuyaboresha ili yalingane na vyombo vingine vya habari duniani.
Fatma unaelewa. Sasa mtu mzima akilia halii bure, kuna tukio. Nadhani tukifanya hivyo, nadhani taratibu watu wataanza kufahamu, kuelewa nadhani kwamba hao wamewekwa kwa matukio. Na wenzetu wanaanzaga leo wanaendeleza. Kuna mambo ya uchumi, nyinyi mkiangalia BBC World Service, hakuna anaendelea ni yule Sarah Bernard. She's the only one.
Mkurugenzi mkuu wa ZBC ndugu Ayman Due amesema pamoja na mafanikio yaliyokwisha patikana katika shirika lake, lakini bado ziko baadhi ya changamoto ikiwemo ya usafiri wa kutumia watendaji wake.
Na asilimia kubwa ya taarifa zetu za habari zinafanana, au kama kuna habari ambayo TV wamepata, ugumu wa TV ni lazima habari inapendeza ikiwa na picha. Kwa hiyo ni rahisi kutoa taarifa ya TV kaja radio kuliko kutoa taarifa ya radio kenda TV. Kwa hiyo mara nyingi hata sisi tukipata habari ambayo radio tunaona hawana, tunawaletea.
Mhariri mkuu wa ZBC Bilulu Mzee Kari, pamoja na mambo mengine, amempongeza Dr. Shein na serikali kwa jumla kwa juhudi zake za kuviendeleza vyombo vya habari vya serikali. Nikiripoti Nasa Khatib wa